Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kupika maandazi mazuri na malaini sana bila ya kukanda unga. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari ninapoweka video mpya. Mahitaji yetu ya leo ni vikombe vitatu vya unga wa ngano. Vile vile tutahitaji kikombe kimoja na nusu tui la nazi, kijiko kimoja mafuta ya kupikia, vijiko viwili vidogo hamira, vijiko viwili vidogo vya iliki, nusu kikombe sukari, unaweza kupunguza, pamoja na vijiko viwili vikubwa vya maziwa ya unga. Si lazima kama hupendi au huna. Na kama utatumia unga wa ngano nusu kilo, unaweza kutumia tui vikombe viwili badala ya kikombe kimoja na nusu. Kwenye bakuli lako la unga wa ngano changanya maziwa ya unga pamoja na iliki na uweke pembeni, na bakuli jengine changanya tui la nazi pamoja na sukari, mafuta kupikia na hamira. Kama hutakuwa na nazi basi unaweza kuweka maziwa ya maji, lakini kama utakuwa na nazi ama tui ni vizuri zaidi. Changanya vizuri mpaka kila kitu kichanganyike ama kiyayuke, na baada ya hapo anza kuweka unga wa ngano kidogo kidogo. Kama mnavyoona, naweka unga wa ngano kidogo kidogo na natumia huu mchapo kuchanganya na kuhakikisha hakuna donge hata moja, ndiyo naendelea kuweka unga wa ngano mwingine. Hii itasaidia unga wako kuwa mlaini na kuumuka haraka bila ya kukanda. Na itakapofika stage hii hapa ambayo hutaweza kutumia tena mchapo, basi endelea kutumia kwa mkono ama endelea kuchanganya kwa mkono mpaka unga wa ngano wote umalize na donge lako lishikane kama hivi. Donge lako kidogo utalihisi linanata, lakini si tatizo. Na baada ya hapo lifanye duara, pakaza mafuta kwenye bakuli lako ambalo utaumulia unga wako, na uweke unga ufunike, uumuke mara mbili yake, labda dakika 30 mpaka saa moja. Baada ya hapo unga wako ukisha kuumuka kama hivi mnavyoona, weka sehemu yako ya kufanyia kazi, na nitagawa unga wangu ama donge langu madonge mengine manne sawa sawa. Unaweza kugawa madonge matano kama unataka maandazi madogo zaidi, lakini mimi nimegawa madonge manne. Fanya maduara ama yafanye duara na uyaweke tena yatulie ama yaumuke kwa muda wa dakika 10 mpaka 15. Si lazima, lakini inafanya ama yanafanya madonge yako yawe rahisi kwenye kusukuma. Baada ya dakika 10 mpaka dakika 15, pakaza unga sehemu yako ya kufanyia kazi na tayari kwa kuendelea na steps nyingine. Pakaza unga wa ngano wa kutosha sehemu yako ya kufanyia kazi na juu ya donge, na usukume duara kiasi ya inchi 5 mpaka 6, inategemea na unene wa andazi ambalo utakuwa unapenda. Na baada ya hapo kata mara mbili kupata sehemu 4 ama maandazi manne. Weka pembeni yaumuke tena kwa muda wa dakika 30 ama yaumuke mara mbili yake. Pasha mafuta kwenye moto wa kiasi, na baada ya hapo mafuta kisha kupata mfano wa mafuta ya sambusa, basi choma maandazi yako. Hakikisha maandazi yameingia mafuta yote unapoweka kwenye mafuta. Hii inasaidia andazi lako kuumuka haraka ama kufura haraka. Na andazi lako likifura tu ligeuze upande wa pili haraka, hata kama upande wa kwanza haujawiva ama kupiga brown. Hii itasaidia andazi lako kutofura zaidi, kitu ambacho kinaweza kusababisha maandazi yako kupasuka kwa wale ambao hawapendi. Hili moja ni kaidi kidogo. Pika maandazi yako upande mmoja uive, ama uwe na rangi ambayo unapenda.
Geuza upande wa pili uive na uwe na rangi ambayo utapenda. Baada ya hapo maandazi yako yakisha kuiva, yaweke kwenye karatasi ya jikoni ama tishu na yawache yajichuje mafuta. Malizia na yalobaki na maandazi yetu yamemaliza. Kama mnavyoyaona yametoka na rangi nzuri vile ambavyo napenda. Na vile vile yametoka malaini kama mnavyoona. Asanteni sana kwa kuangalia. I hope umependa hii video na mtajaribu. Kama umependa, please usiwache kusubscribe kwenye channel yangu, kulike hii video, kucomment na kushare na marafiki zako.